Hadi sasa katika safari yetu ya hekima kupitia kitabu cha Warumi, tumetafakari swali kuhusu kama Israeli wameachwa kando kwa sababu ya kumkataa Masihi wao Yesu. Tumetumia muda kujibu kwamba Israeli bado ni taifa teule la Mungu na kwamba watarudishwa tena siku moja katika nchi ya ahadi kama vile Mungu alivyoahidi. Sasa basi, tunapoendelea hapa katika Warumi sura ya 11, Paulo anatumia mti wa mzeituni kama mfano wa baraka ya Mungu ili kuonyesha jinsi Wayahudi na watu wa mataifa wanavyohusiana na baraka ya Mungu. Nitasoma mistari 16 hadi 24 kisha nitajaza mapengo. Kama donge kama malimbuko ni takatifu, basi donge la unga pia ni takatifu. Na kama mzizi ni mtakatifu, basi hata matawi ni matakatifu. Lakini kama baadhi ya matawi yalikatwa, nawe ingawa ulikuwa mzeituni mwitu, ukachomekwa kati ya mengine na sasa unashiriki katika mzizi wenye lishe wa mzeituni, usijivune dhidi ya matawi. Ukifanya hivyo, kumbuka si wewe unayelisha mzizi, bali mzizi ndio unaokulisha wewe. Kisha utasema, matawi yalikatwa ili mimi nipandikizwe. Naam, hilo ni kweli. Yalikatwa kwa sababu ya kutokuamini kwao, lakini wewe umesimama imara kwa imani. Kwa hiyo usijivune, bali ogopa. Maana kama Mungu hakuwahurumia matawi ya asili, hata wewe hatakuhurumia. Basi angalia wema na ukali wa Mungu. Ukali kwa wale walioanguka, lakini wema wa Mungu kwako wewe ikiwa utaendelea katika wema huu. La sivyo, nawe pia utakatwa. Na hata wao ikiwa hawataendelea katika kutokuamini kwao, watapandikizwa tena. Maana Mungu ana uwezo wa kuwapandikiza tena. Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa kutoka kwenye mzeituni wa porini kwa asili na kupandikizwa kinyume na asili kwenye mzeituni uliopandwa, je, si zaidi sana hawa matawi ya asili watapandikizwa kwenye mzeituni wao wenyewe? Sasa mfano huu mrefu kutoka kwenye shamba la mizeituni unatupatia mifano kadhaa muhimu ambayo tunahitaji kuelewa vizuri. Jambo la kwanza, malimbuko au kipande cha donge na mzizi wa mti vyote vinamrejelea Ibrahimu. Malimbuko ya taifa la Israeli alikuwa Ibrahimu. Yeye alikuwa baba wa watu wa Kiyahudi ambao wangefuata mfano wake wa kumwamini Mungu kwa imani. Mfano wa pili hapa ni huu. Matawi yaliyopandwa kwenye mzeituni uliostawi yanawakilisha Waisraeli kwa ujumla na matawi ya mizeituni ya porini yaliyopandikizwa yanawakilisha watu wa mataifa kwa ujumla. Sasa ingekuwa jambo la kawaida kwa watu wa Kiyahudi kuamini kwamba wamekubaliwa na Mungu kama vile Ibrahimu alivyokubaliwa na Mungu. Lakini mfano huu unaleta habari kwamba baadhi ya wazao wa Ibrahimu walikatwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini. Sasa hapa kuna jambo la tatu la kuelewa. Fungu la donge na mti wa mzeituni vinawakilisha baraka ya Mungu. Sasa baraka hii ya kimungu ilipatikana hasa na Israeli katika kipindi cha Agano la Kale. Sasa katika kipindi hiki cha Agano Jipya, baraka ya kimungu inapokelewa zaidi na watu wa mataifa. Sasa hebu niongeze jambo la nne muhimu hapa. Mti wa mzeituni si kanisa. Na hii siyo rejea kwa wokovu. Hii inawakilisha baraka ya Mungu kupitia Ibrahimu ambayo kwanza ilienda kwa taifa la Wayahudi. Hawakuamini, Mungu aliwahukumu kwa kuwaweka pembeni na hadi leo kimsingi wamewekwa pembeni. Kwa hiyo kumbuka kwamba Paulo hazungumzii kuhusu watu waliokoka kukatwa kutoka kwa wokovu au kupoteza wokovu wao. Anazungumzia watu ambao wamefurahia baraka za Mungu kukatwa kutoka kwenye baraka za Mungu kwa sababu ya kutokuamini. Na hakika unaweza kuona kwamba hilo ni kweli kwa Israeli hadi leo. Kwa kweli hadi leo taifa la Israeli linaendelea kuteseka kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Hata hivyo, Mungu ameahidi sio tu kuhifadhi utambulisho wao wa kitaifa kama Wayahudi bali pia siku moja kuwarudisha tena kama taifa kulingana na makabila yao. Kwa maneno mengine, hakuna kitu kama, wapendwa, kabila lililopotea. Kuna baadhi ya madhehebu ya kisasa yanayosema kwamba mistari hii hapa inahusu basi makabila 10 yaliyopotea ya Israeli ambayo yalikatwa, na wanadai kwamba makabila haya yamekuwa watu wa Anglo-Saxon au watu wa Uingereza wa leo. Mtazamo huu unafundishwa kama Uisraeli wa Uingereza, British Israelism. Basi kitabu cha Ufunuo sura ya 7 kinatufahamisha kwamba Wayahudi kutoka makabila yote 12 wataokolewa wakati wa dhiki kuu. Utambulisho wao wa kikabila haujapotea. Kanisa la Wamormoni linasema kwamba kabila lililopotea hatimaye liliwazaa Wahindi wenyeji wa Amerika. Basi na haikuwepo wakati Joseph Smith aliposema kwamba alipata taarifa hiyo kutoka kwa malaika kwamba Wahindi wametokana na Wayahudi. Kwa kweli, na imeonyesha kwamba hilo si sahihi kabisa sasa, karne nyingi baadaye, na kanisa la Wamormoni linaendelea kubadilisha na kurekebisha kitabu cha Mormoni kulingana na hayo. Basi wapendwa, huna haja ya kubadilisha Biblia. Yesu mwenyewe anataja makabila yote 12 ya Israeli kuwa yatakuwepo katika ufalme wa milenia huko Mathayo sura ya 19. Kwa hiyo wapendwa, hakuna makabila yaliyopotea leo. Sasa pamoja na hilo, Paulo anatoa hoja nyingine hapa. Hii ni hoja ya tano. Hii hapa. Watu wa mataifa kwa ujumla wamepandikizwa katika nafasi ya baraka inayowezekana. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 17 kuhusu tawi la mzeituni mwitu, lakini kama baadhi ya matawi yalikatwa, wewe, ingawa ni tawi la mzeituni mwitu, ulipandikizwa miongoni mwa mengine na sasa unashiriki katika mzizi wenye lishe wa mzeituni. Sasa ngoja nikuambie kitu mpendwa. Sina uzoefu wala ujuzi wowote wa kupandikiza matawi kwenye miti ya matunda au kwa kweli mti wowote kwa hilo. Siwezi kufanya nyasi zikue kwenye uwanja wangu wa mbele. Lakini kutokana na kile nilichojifunza katika masomo yangu ni hiki. Unaweza kuchukua tawi la mzeituni lenye afya na kulipandikiza kwenye mti wa mzeituni mwitu na litazaa matunda mazuri. Hata hivyo, hujawahi kuchukua tawi la mzeituni mwitu na kulipandikiza kwenye mti wa mzeituni wenye afya. Ukifanya hivyo, utaharibu mti mzima kuanzia pale ulipopandikiza. Lakini hicho ndicho hasa Paulo anasema Mungu anafanya hapa. Anaandika katika mstari wa 24 kwamba Mungu anafanya jambo linalokwenda kinyume na asili. Mungu anasimamisha kabisa mbinu za kawaida za kilimo cha mimea. Anachukua hilo tawi la mwitu, yaani watu wa mataifa, na kulipandikiza kwenye mzizi wa Ibrahimu ili liweze, sio kuwa Myahudi, bali liweze kushiriki baraka za Mungu kwa Ibrahimu, na badala ya mti huo kuharibiwa na upandikizaji huu, sasa mti huo unakuwa baraka kwa tawi la mwitu la mzeituni ambalo hapa linawakilisha watu wa mataifa. Sasa hebu niongeze jambo moja zaidi hapa kutoka kwenye mfano huu. Namba 6. Israeli hatimaye watapandikizwa tena kwenye ule mti. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 23, Mungu ana uwezo wa kuwapandikiza tena. Sasa tayari tumeshazungumzia jambo hili, lakini hebu nilirudie tena. Mungu atairejesha tena mabaki ya taifa la Israeli katika nchi ya ahadi, mabaki ambayo yanawakilisha makabila yote 12 kwa njia. Mwisho wa kipindi cha dhiki kuu, wataona Yesu akishuka kutoka mbinguni na wataamini kwake kama Masihi wao. Yesu atarudi Yerusalemu, ataweka ufalme wake wa milenia, ule ufalme wa miaka 1000, na Israeli watapata baraka za Mungu kikamilifu. Sasa tunawezaje kutumia ukweli huu kibinafsi katika maisha yetu leo?
Kwangu mimi haya ni maonyo. Kwa hiyo hebu nikupe maonyo matatu ambayo yalinijia akilini hasa kwa Mkristo wa mataifa. Kwanza, usiwe na kiburi. Imani ya kweli kwa Kristo inapaswa kuzaa unyenyekevu mbele ya wengine. Paulo anaandika mstari wa 18, usiwe na kiburi matawi. Ukifanya hivyo, kumbuka si wewe unayeunga mzizi, bali mzizi unaokuunga wewe. Kisha katika mstari wa 20, usijivune bali ogopa. Kwa maneno mengine, kama watu wa mataifa tukiwa tumechanjwa kwenye mti huu, basi hiyo inapaswa kutuleta kwenye heshima ya unyenyekevu kwa neema ya Mungu na wema wa Mungu kutujumuisha mimi na wewe. Pili, usichanganyikiwe. Paulo anazungumza hapa katika mstari wa 22 kuhusu wema wa Mungu na ukali wa Mungu. Unajua, dunia inataka tuzungumzie Mungu wa upendo na Mungu wa wema, na ndivyo alivyo. Lakini pia yeye ni Mungu wa haki, Mungu wa ukali. Sasa kuna onyo moja zaidi. Tatu, usiwe mtu wa kutojali. Paulo anaashiria hapa katika mstari wa 24 kwamba watu wa mataifa hapo awali hawakuweza kufanya chochote kwa ajili ya Mungu, lakini sasa tumechanjwa kwenye baraka ya neema ya Mungu. Tusichukulie hilo kawaida. Wacha tuishi leo kwa kuzingatia msimamo wetu mzuri. Tumepandikizwa katika wema na neema ya Mungu. Naam, mpaka wakati ujao wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.